Amina, amina, amina.
Haleluya tena. Basi
Moto yachasimame huko sio.
niseme kwamba
Watumishi mnaweza mkasimamia upande ule pia.
nadhani mnaweza mkaja upande huo, wengine au upande wa ng'ambo. Tunatoa taarifa ili kila anayetoka hapa, huu najua tumekuwepo kwa mazingira ambayo hayajulikani nini ambacho baadaye watakuja kufanya, ingawa wameahirisha tena kesi mpaka tarehe 22. Namna walivyoahirisha, namna walivyotaja, si jambo ambalo ningependa nizungumzie kwenye mazingira haya, lakini mimi niseme tu jambo moja kwamba kesi hii ni ushuhuda wa neno la Mungu.
Amen.
Kesi hii itaingia kwenye orodha ya historia za watu wa Mungu waliowahi kuwemo duniani. Amen.
Kweli.
Kokote ambako kesi itaishia, vyovyote ambavyo kesi itaishia. Nimesema mara kadhaa, kesi kuisha kwa kufungwa gerezani au kesi hii kuisha kwa kushinda, bado mimi binafsi bado nimeshindwa, kwa sababu kulingana na makosa au hatia au namna inayoonekana tulikosea, imepelekea mtoto kutokuwepo. Yaani kwenye mazingira kama haya ya makosa kama hayo ya hatia kama hizo, hatuko na mtoto. Kwa hiyo hakuna namna ambayo tukifungwa, kuna namna ambayo nikifungwa, nikiachiwa, kwangu itaitwa ni ushindi. Sidhani kama kuna mazingira ambayo yana namna yote ya ushindi. Ushindi wa pekee nimesema mara kadhaa, iwe nitafungwa, ushindi wa mwisho atakuja kuutoa Mungu. Amen. Kwa sababu katika hukumu zote zinazoweza kuendelea bado iko hukumu ya mwisho, bado iko hukumu ya mwisho ya wanadamu wote. Amen. Ambayo itakuja kudhihirika. Mimi niseme tu kwa hapa tunafanya ni ushuhuda vizazi vitakavyokuja,
Amina.
vizazi vilivyopo na vile vitakavyokuja vitakuwa na mahala pa kupita,
Kweli kweli.
kwa sababu mwisho wa yote hakuna aibu mbele yetu.
Amina.
Iwe kwa kifungo, iwe kwa maumivu mengine makubwa zaidi, mwisho wa yote akina Paulo na Sila walifungwa gerezani kwa neno la Mungu, lakini mpaka mwisho hawakuaibika. Akina Yeremia walitupwa kwenye mashimo kwa sababu ya neno la Mungu, mwisho yote hawakuaibika. Kwa hiyo tutasubiri hukumu ya mwisho ambayo ni Mungu baada ya yote haya kupita, kwa vyovyote atakavyoendelea. Leo tu niseme wameahirisha hadi tarehe 12, maelezo mengine tarehe 22, na ni baada tu ya kongamano, maelezo mengine ya kina na hali zinavyoweza zikawa, nadhani nitapata wakati mwingine.
22.
Endelea.
Sema tu itoshe kwa hapa, itoshe kwa hapa, tuendelee na utaratibu wa ibada.